Wasaa mwingine mzuri ambao tunakukaribisha katika Health Tip ya wiki hii, na tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo ametulinda, ametuhifadhi, ametuweka hai, maana ni kwa rehema zake tu na huruma zake ndio maana sote tuko hai hata sasa. Na katika somo letu la leo tutaanza kwa kunukuu maelezo kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Katika ukurasa wa 104 tuna maelezo haya: Mungu hatumi wajumbe ili kumsifia mdhambi. Hapeleki ujumbe wa amani kumliwaza katika usalama wa hatari ya kifo mtu asiyetakasika. Anaweka mizigo mizito juu ya dhamiri ya mtenda maovu na kuichoma roho kwa mishale ya kujiona hatia. Malaika wahudumuo humwonyesha hukumu za Mungu za kutisha ili kumfanya awe na uhitaji wa kina na kumuhimiza kulia akisema, nifanye nini ili nipate kuokoka? Halafu mkono ule uliojishusha hata mavumbini unamuinua anayejutia dhambi. Sauti ambayo imekemea dhambi na kuiaibisha kiburi na dhamira ya mafanikio inauliza kwa upole, wataka nikufanyie nini? Hivyo katika maisha ya wanadamu, Mungu kamwe hajawahi kutuma ujumbe wowote kumfariji mdhambi, na kamwe hajawahi peleka ujumbe wa amani kumliwaza mtu katika hali yake ya hatari ya kifo cha milele. Mungu anahitaji kwenye maisha yetu, baada ya kusikia ujumbe huu wa leo, Health Tip, tuulize swali hili: nifanye nini ili nipate kuokoka? Naye anapotuuliza swali hili, wataka nikufanyie nini? Basi sote kwa pamoja tujibu, nataka takasika. Somo letu la siku hii ya leo lina kichwa kinachosema tumeumbwa kwa namna gani? Kumekuwa na nadharia nyingi sana duniani zinazoelezea juu ya mabadiliko ya mwanadamu. Mnamo mwaka 1809 hadi 1882 aliishi mtu duniani anaitwa Charles Darwin. Darwin alikuja na nadharia ya mabadiliko ya kibiolojia ya kwamba viumbe vyote duniani vimetokana na kukua kutokana na uchaguzi mdogo mdogo wa asilia na wakarithi mabadiliko ambao waliongezeka katika uwezo wa kupambana, kuishi na kuzaliana. Kwa maneno mengine ni kwamba Darwin anasema ya kwamba wanadamu na viumbe duniani vimepatikana kutokana na mabadiliko kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine tata. Si ulimwengu wa Darwin tu wanasayansi unaosema. Jambo la ajabu ni hata baadhi ya viongozi na baadhi ya dini duniani zinazoitwa za Kikristo zinakubaliana na nadharia hizi. Katika Catholic Herald, gazeti la kila siku la Catholic, la Roman Catholic, inaitwa Catholic Herald, Oktoba 31 mwaka 2014, tunapata maneno haya kwamba nadharia ya Big Bang iliasisiwa mwaka 1927 na kuhani wa Jesuit mwanafizikia aitwaye Georges Lemaitre, na ilijengwa katika mtazamo ya kwamba ulimwengu unaendelea kutanuka.
Ya nadharia inayoelezea kwamba dunia hii imemeguka kutoka sehemu ikaanza kupoa na inaendelea kutanuka ni nadharia ambayo ilianzishwa na Waromani Catholic. Lakini si hao tu. Katika jarida linaloitwa The Prism and Rainbow limeandikwa na Joel W. Martin, anasema maneno yafuatayo: Wakatoliki na makundi ya Wakristo wa Kiprotestanti wengi, mfano wa Methodist, wa Presbyterians, wa Lutherans, United Church of Christ, wana maelezo ya imani yanayoonyesha kwa hakika hakuna tatizo na nadharia ya mabadiliko. Kwa maelezo rahisi ni kwamba wa Methodist, wa Presbyterian, wa Lutherans, wa United Church of Christ na wengineo wanaamini katika nadharia ya mabadiliko na wanaikubali kama kitu ambacho kinaelezea vizuri. Baadhi ya mikutano ambayo ilifanyika, Joel W. Martin anaielezea. Mfano ni General Conference, mkutano mkuu wa United Methodist Church, mkutano mkuu wa Presbyterian uliofanyika nchini Marekani, mkutano wa 214 na mikutano mingine mingi ambayo imeendelea kufanyika. Yote hii ilikuwa inaelezea ya kwamba hawana tofauti na hawapingani kabisa na nadharia ya mabadiliko ya viumbe kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Katika Catholic Herald, gazeti la kila siku la Catholic, Oktoba 31 mwaka 2014, tunakutana na maelezo haya: The Big Bang ambayo leo inawasilisha asili ya ulimwengu haipingani na mafunuo wazi ya uumbaji. Badala yake inaelezea uumbaji. Kwa maneno mengine ni kwamba nadharia ya Big Bang inaelezea wazi uumbaji na kamwe haipingani na Biblia. Tumeona nadharia hizi ambazo ni nyingi na nimeweza kuzieleza kwa ufupi. Je, nadharia hizi ni za kweli na Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 7, Biblia inasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kumbe Mungu ni muumbaji, na yeye ni muumbaji. Wakolosai 1 fungu la 15 hadi la 17, Biblia inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Yesu aliumba. Yesu ni muumbaji, na kwa kuwa yeye ni muumbaji, Zaburi 95 fungu la 6, Biblia inasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kumbe sisi hatujatokana na nadharia ya mabadiliko, bali sisi tumeumbwa. Swali ni hili: je, tumeumbwa kwa namna gani? Je, tumeumbwa kwa namna gani? Katika Zaburi 139 na fungu la 14, Biblia inasema maneno haya: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Kumbe wanadamu tumeumbwa kwa namna ya ajabu ya kutisha. Mwanadamu ameumbwa akiwa na mifupa. Mwanadamu ameumbwa akiwa na misuli. Mwanadamu ameumbwa akiwa na neva mbalimbali na matezi mengi ndani ya mwili. Mwanadamu ameumbwa akiwa na mishipa ya damu. Na si hivyo tu, mwanadamu akafunikwa kwa ngozi, akawa mtu mzuri ambaye kwayo alikuwa akiishi. Hili ndio jambo wazi linalofunuliwa na Biblia. Katika kitabu cha Ezekieli 37 fungu la kwanza na la pili, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, Akanileta chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Katika fungu la Ezekiel 37 fungu la 5 hadi la 6, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu. Sasa Mungu anaelezea mchakato wa kumuumba mwanadamu katika kitabu cha Ezekiel 37. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kumbe mwanadamu ambaye anakuwa anaumbwa, ameumbwa na Mwenyezi Mungu, anakuwa ameumbwa, ana mifupa, ana mishipa, ana nyama ambayo ni misuli hii. Mwanadamu akafunikwa kwa ngozi, na hiyo haikutosha, bali akatiwa ndani yake pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa mwanadamu ana mdomo, njia ya kupitishia chakula, kuna ini, kuna utumbo mkubwa, utumbo mdogo, kuna tumbo na viungo vingine vingi sana vinavyopatikana ndani ya mwanadamu. Kwa ujumla wake, katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7 ndipo Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa huyo mwanadamu ambaye anakuwa anaumbwa, mwanadamu ambaye amekuwa nafsi hai, mwanadamu huyu ana mifupa, ana mishipa, ana nyama, amefunikwa kwa ngozi, na mwanadamu ana pumzi ya Mungu. Lakini jambo la ajabu ni kwamba vyote alivyo navyo mwanadamu vimefanyika kutoka katika mavumbi ya ardhi. Katika Review and Herald, Oktoba 11 mwaka 1898, katika ile aya ya 12, maelezo haya yanaandikwa wazi kupitia roho ya unabii. Somo la anatomy, muundo na viungo vya mwili. Somo la fiziolojia, matumizi na ufanyaji kazi wa viungo mbalimbali, na la usafi wa mwili, sheria zinazoegemea ufanyaji kazi wao wa afya huchukuliwa kutoka katika muktadha wa Biblia na sayansi. Kumbe somo la anatomi ya mwanadamu, muundo wake ulivyokuwa, mifupa, misuli, mishipa ya damu, ngozi, anatomy, na jinsi ambavyo hivi viungo vinavyofanya kazi, mifupa inavyofanya kazi, misuli inapofanya kazi, mishipa inapofanya kazi, matezi yanapofanya kazi, matumbo yanapofanya kazi, yote haya viungo vyote vya mwili vinapofanya kazi, hiyo ndio fiziolojia. Na somo la usafi, jinsi ya kuusafisha mwili ndani na nje, ni lazima tuweze kujifunza katika muktadha wa Biblia na sayansi. Ni nini sasa umuhimu wake wa kuangalia somo hili katika muktadha wake huu wa kujifunza fiziolojia, anatomy na somo la usafi? Mithali 3 fungu la kwanza na la pili, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Kumbe tukizishika, tukazitunza, tukazifanya sheria za anatomy, za physiology na za usafi, zitatuongezea wingi wa siku zetu za kuishi. Na siku zetu za kuishi zitakapokuwa zimeongezeka, Biblia inatuhakikishia wazi ya kwamba miaka yetu itatimizwa. Katika kitabu cha Zaburi 55 fungu la 23, Zaburi 55 fungu la 23, nawe e Mungu utawatelemsha walifikirie shimo la uharibifu, watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi na kutumaini wewe.
Kwa watu wa damu, watu wanaotenda mabaya, watu wanaovunja kanuni za afya, watu ambao hawatii maagizo ya Mungu hawataishi nusu ya siku zao, bali watu wanaomtumikia Mungu watakaa muda mrefu. Katika mashauri juu ya afya, Counsel for the Health, kurasa 431 paragrafu ya kwanza, tunapata maneno haya: watendakazi wetu wapaswa kuwa werevu katika swala la matengenezo ya afya. Wapaswa kuelewa fiziolojia na usafi wa mwili. Yawapaswa kuelewa sheria zinazoendesha maisha ya mwili na zinavyohusiana na afya ya akili na roho. Kumbe afya ya fiziolojia ya mwanadamu ikiwa vibaya, na afya ya fiziolojia yake ya kiroho inakuwa vibaya. Usafi wa mwanadamu wa kimwili ukiwa mbaya, vivyo hivyo hata usafi wake wa kiroho kwa mara nyingi huwa ni mbaya. Mungu anachohitaji siku hii ya leo ni hii: tuweze kutii kanuni zake na tumtukuze Mungu katika miili yetu. Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 20, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Swala la msingi la kuuliza ni hili: katika juma hili ni mara ngapi umevunja kanuni za afya? Ni mara ngapi umekwenda kinyume na maagizo ya Mungu yanayohusiana na kanuni wazi za anatomy, fiziolojia na usafi? Ni mara ngapi umekula isivyofaa? Ni mara ngapi umevaa visivyofaa? Ni mara ngapi umekunywa visivyofaa? Ni mara ngapi umeshiriki katika kuhakikisha afya ya mhitaji mmoja inapata kuelewa namna ya utunzaji wake? Mungu anachohitaji ni tuweze kufikia viwango vya juu vya juu vya kuzitunza afya zetu. Mungu akubariki sana unapochukua nafasi ya kutafakari, ya kutubu na kurejea, na unapojiandaa, tunapoanza kuingia ndani kuangalia fiziolojia na anatomy ya mwili katika Health Tip sehemu ya 3.